Okay, listen. Katika Biblia imeandikwa kwamba kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18 kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa pasipo maono tayari mtu anashindwa kujizuia. Kumbe kinachomfanya mtu ajizuie ni yale maono ambayo tayari anayo. Listen, watu wengi wameshindwa kufikia maono tayari ambayo wanao kwa sababu ya kitu kimoja. Cha kwanza, wameshindwa kujizuia. Kitu ambacho kimemfanya Yusufu ashindwe kuoa mke wa Potifa ni nini? Au kwa nini sijui kwamba kwa nini kwanza Yusufu asilale na mke wa Potifa na kwa nini akatae? Cha kwanza ambacho kimfanya Yusufu akatae, cha kwanza kabisa alikuwa mtu mwenye maono. Kwa hiyo have a vision can make you to have a limitation. Any people that have decided to have a vision always have a limit. To do anything you have a limit. Usipokuwa na mipaka, usipokuwa na uwezo wa kujizuia, huwezi kufikia maono ambayo tayari unayo. Sikiza, kwa mfano wewe ni mwanafunzi ambaye unasoma, usipokuwa na uwezo kwa have a limit, usipokuwa na uwezo nijizuie kwanza, tayari unajikuta tayari umeishia katikati ya ndoto zako. Kama ni msichana tayari unakuwa na ujauzito, kama ni mvulana tayari unakuwa umempelekesha mtu fulani mimba. Kwa hiyo tayari unakuwa na kikwazo kufikia hatima ya maisha yako. Kitu cha pili kabisa, ili uweze kufikia maono tayari ambayo unayo tayari umeyabeba. Kila mmoja anapokuwa tayari amezaliwa, anazaliwa na maono, anazaliwa kwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu siku zote linakuwepo, na tayari wewe unaambatana na ile maono ambayo tayari wewe unayo. Kwa hiyo tayari Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu. Mke wa Potifa alimwambia kwamba alipomtamani cha kwanza, anasema kwamba ng'ara walele na Yusufu. Yusufu akasema kwamba nifanyeje uovu mkubwa niweze kumkosa Mungu? Kwa hiyo lazima kwanza, cha pili uweze kuwa na hofu ya Mungu. Watu wengi wamekosa kuwa na hofu ya Mungu, wamejikuta tayari umekuwa na uwezo wa kuogopa wanadamu, sio kumwogopa Mungu. Kwa hiyo you have a vision, you have to have a limit to do anything else in your life. So to have a limit can help you to move away, to have a decision that can make you to stay humble for Jesus Christ. God bless you. Amen.